To a rather sad incident, shock has gripped a village in the county of Nyandarua after a woman and her 5-year-old daughter were killed in an early morning attack. Unknown assailants are said to have accessed the house through a hole they apparently dug through the wall. Two other members of the family were hospitalized after sustaining severe wounds.
Silence as a somber mood engulfs Chakareli village in Oljorok, Nyandarua County. The morning chill bringing with it news of a murder most foul. Everyone is yet to come to terms with the gruesome murder of a neighbor they had known all too well.
Na hapa ni kwetu kabisa, ni nyumbani. Watu walikuja wakavamia nyumba ya dada mmoja, wakaingia na wakachimba shimo. Tunasikia hata wamefanyiwa hata mambo ya matabia baya baya, wamerapiwa na saa wameua msichana na mtoto yake. Na sasa hatujui hata ni grudge gani ama ni nini iko. Ndio sisi tunashindwa ni nani ama ni wapi.
Unknown assailants are said to have stormed the house through this hole with crude weapons. Two survivors of the attack, a daughter and a niece to the deceased, are fighting for their lives at the Nakuru General Hospital.
Kungekuwa na watu wa nini wanafanya patrol usiku, hatungekuwa na jambo kama hili. Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie na tuone wale waliotenda ile kitendo ingine wameshikwa, na hakuna mmoja hata mmoja ameshikwa wakati waliua huyo mwingine. Sasa hatujui kama watatusaidia kwa hii tupate ama nini.
Police say they responded to screams while on patrol, but the attackers had already fled.
Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na ile maneno, lakini tunajua kwamba sheria itafuatwa na watafuatwa, na waliyefanya kile kitendo watahakikishwa kwamba wamekamatwa na kuchukuliwa hatua ya kisheria.
The incident comes 2 weeks after a middle-aged woman was killed under similar circumstances. Bodies of the deceased were moved to the Nyahururu County Referral Hospital mortuary.